Habari za leo, mimi naitwa Pauline Mila kutoka kampuni ya K2U Africa ambayo inasambaza bidhaa mbalimbali za afya. Leo ningependelea kuongea juu ya bidhaa yetu moja ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu. Afya zetu sasa hivi haziendi vizuri kwa sababu ya vyakula tunavyokula, pia maji tunayokunywa hayaendani na ile uasilia wake. Kwa hiyo ndio maana kampuni yetu imekuja na product mbalimbali. Kwa hiyo naomba nizungumzie product yetu moja ambayo inaitwa Alfalfa, ambayo ni hii hapa Alfalfa ambayo imelimbikizwa chlorophyll. Chlorophyll ni alkali ya kimiminika ambayo imechujwa kwa kitaalamu ikawekewa kwenye chlorophyll. Kwa hiyo basi, kwa nini tunasema alfalfa? Alfalfa ni mmea ambao unaota ardhini. Mizizi yake inakwenda futi 30 kwa upana na futi 90 kwa urefu. Kwa hiyo mizizi yake huwa hunyonya virutubisho mbalimbali kama vile vitamini A, vitamini B, vitamini C, vitamini E na vitamini K na vingine vingi. Pia hunyonya pia madini mbalimbali, madini kama zinki, calcium, magnesium na mengine mengi. Pia hii bidhaa yetu ya alfalfa iliyolimbikizwa chlorophyll imewekewa nguvu ya jua kwa kitaalamu. Kwa hiyo pia ina nguvu. Pia ni ina oxygen kwa wingi. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo inatatua matatizo mengi ya afya. Tunashauriwa na madaktari kuwa tule vyakula aina mbili. Aina ya kwanza ni ile ya tindikali kwa asilimia 20, na ile ya pili ni ile ya alkali asilimia 80, ambapo hii ya alkali ni mboga mboga na matunda asilimia 80, na ile ya tindikali ni nyama, ni kama nyama, vyakula vilivyokobolewa, sukari na vinginevyo, asilimia tu 20. Tukila visivyo, ndio maana tunakuja na magonjwa mengi, tunaugua kila leo kwa sababu ya lishe. Lakini usiogope, kuna hii bidhaa yetu sasa hii ambayo ni alfalfa ambayo imelimbikizwa chlorophyll. Hii bidhaa pia ina uwezo wa kusafisha viungo vya miili yetu, ina uwezo wa kulisha afya ya miili yetu, ina uwezo pia ya kuweka uwiano mzuri wa ile vyakula vya asili na vya alkali, vile ambavyo tunavyoambiwa tule asilimia 20 vya tindikali na asilimia 80 vya alkali. Tusipokula hivyo, kwa kweli miili yetu inakuwa haina lishe ya kutosha. Kwa mfano, hii bidhaa yetu ilivyotengenezwa kwa makini ni kwamba kijiko kimoja cha mezani ambayo Umejaza hiki kimiminika chetu ukachanganya na glasi moja ya maji, ni sawa sana umekula mboga mboga za majani kilo 1. Kwa hiyo usiogope sasa kusema nitakulaje mboga mboga kilo 1 za majani. Kuna hii bidhaa yetu ambayo inasaidia sasa, inasaidia kuendana na vile vyakula vyetu vinavyokula. Kwa hiyo inaenda kuongezea. Kama mtu unaumwa ugonjwa labda wa shinikizo la damu, au una vidonda vya tumbo, au una vidonda ambavyo vya mwilini ambavyo haviponi, au huna damu ya kutosha, au mmeng'enyo wa chakula hauendi vizuri, kwa kweli hii product ya Alfalfa ambayo imewekewa chlorophyll ndio ya kunywa ili kuweka afya zetu iwe na uwiano mzuri, kwa sababu inasafisha viungo vyetu, inalisha viungo vyetu na inauweka uwiano vizuri. Kwa maana hiyo hatuwezi tena kufanya nini? Kuugua mara kwa mara. Hata tukiugua si ile kuzidiwa tena sana. Kwa hiyo hii bidhaa yetu ambayo ni Alfalfa iliyolimbikizwa chlorophyll kwa kitaalamu inanywewa na mtu yoyote, kuanzia mtoto wa miezi 6 mpaka watu wazima, inanywewa na mtu yoyote. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi, karibuni sana kwenye tovuti yetu. Ingia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.k2uafrica.com. Makao yetu makuu ya hii kampuni iko Nairobi, Kenya. Iko katika barabara ya Moi, jengo la Sonalux, ghorofa ya 9. Kwa hiyo karibuni sana kwa maelezo zaidi na kwa kununua hii product. Asanteni na kwaherini kwa kunisikiliza.